Nashukuru kwamba lile liliweza kufanikiwa, tukatoka half time tukiwa tuko bila bila. Kipindi cha pili tulipokuja dakika 15 za mwanzo tulipoa. Baada ya kupoa, Malindi wakaitumia hii nafasi na kumbukumbu, ndani ya dakika 7 Malindi na tuwini goal. Tulikuja sisi tukarelax, wakapata goli, lakini nashukuru zaidi ni kwamba wachezaji waliamka, hakuonesha pressure yoyote kwamba kutoka mchezoni ama la, wakatulia, wakaweza kupambana tena, tukaweza kuonesha goli. Hongera kubwa ziende kwa wao.
Matumaini ya timu ukipata magoli mawili kwa mara ya kwanza katika msimu huu, umefunga dhidi ya New City na leo pia unafunga dhidi ya Malindi. Maana yake safu ya ushambuliaji tayari imeanza kuwa vizuri.
Kwa 100% bado vile ambavyo mimi nategemea kama mwalimu na vile na train mazoezi nao bado hajaweza kufikia yale malengo, lakini inshallah kadri mechi inapofuata yataongezeka, idadi ya magoli itaongezeka, na tuna deni, hatuna pointi 3 ambayo tumewini kwenye mechi moja. Kwa hiyo tunaamini mechi inayofuata tutakuja tofauti na hivi na malengo yatatimia inshallah.
Kikweli upande wa midfield leo tulikuwa tuko weak. Midfield zetu zile ambazo tulikuwa zinacheza katika mechi ambazo zilizopita ni zote ambazo leo hazikuweza kucheza. Mmoja akiwa na yellow tatu na mwingine akiwa kaumia mechi iliyopita. Kwa hiyo leo maigizo alikuwa ameingizwa ni maigizo mawili mapya. Sio mapya of course, lakini walikuwa nafikiria wako nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii yote kutokana na fitness match kwa wamekosa, kwa maana leo tumekuta kwamba timu haikuwa katika stable nzuri, lakini pia nishukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata kwa point moja, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa uko tough na ulikuwa ni mchezo ambao uliojaa technical zaidi kuliko mechi nyingine ambazo zilizokuwa zikichezwa.